Salama kijana.
Habari za siku?
Nzuri kabisa.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Shikamoo.
Marahaba.
Samani, yule binti yako yupo pale?
Yupo eh?
Yupo eh?
Eh.
Okay, nilikuwa namhitaji binti yako yule.
Ndio.
Nataka nimuoe.
Nashukuru.
Nipo tayari kutoa mahari kiasi chochote cha pesa kile.
Nashukuru. Karibu sana nyumbani.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Hajaolewa yule bado.
Sawa sawa, nashukuru.
Ndio.
Wapi saizi?
Nataka niende mtaani.
Ndio mtaani.
Mm.
Okay, vizuri. Basi sawa.
Ndio.
Hii utapata soda hii.
Ah, asante sana kijana wangu.
Nashukuru sana.
Ah, asante.
Haya.
Nashukuru sana. Na mimi ndo naelekea kilabuni sasa hivi.
Haya.
Eh, nashukuru.
Sawa.
Mama Sabrina, nimekuita mke wangu hapa.
Bembe wangu.
Kuna taarifa ambayo nataka niwahadisie hapa au niwaambie. Mimi hela ya Sabrina nishakula tayari. Kuna kijana anakuja kumuoa.
He, baba, mimi siwezi nikaolewa na mwanaume ambaye simjui.
Ndio.
Baba Sabrina, unaanzaje kuchukua pesa za mtu bila mwenyewe kumshirikisha?
Ndio.
Hata mimi mke wako hujanishirikisha.
Si ndio hilo? Ndio hii namwambieni sasa hivi hapa, ndio maana nimewaita nimwaambie.
Sikiliza baba. Usiwe unachukua maamuzi haraka haraka. Mwenyewe kwanza hajamjua mwanaume mwenyewe kumuoa, alafu tena umeshachukua hela. Hivi baba, mbona unachukua maamuzi wa haraka hivyo?
Ndio.
Alafu mimi kaka yake hujaniambia, mama hapa hajui, alafu unakuja kuchukua hela za mtu unakula bila sisi kujua. Alafu unakuja kusema eti aolewe.
Ndio leo sasa atakaa mpaka lini? Isha. Yaani kuna kijana anakuja anamuoa huyu, biashara imeisha. Atakaa mpaka lini bila kuolewa? Atakaa mpaka lini?
Haiwezekani swala hilo mpaka mwenyewe umuulize akubaliane nalo.
Sabrina, umesikia? Kuna kijana anakuja si muda mrefu. Wiki hii.
Sawa baba, nimekubali.
Naona kubali kubali tu kiasala tu nakubali kubali tu.
Mwanangu.
Da.
Hamna na wewe, hebu nyamaza huko. Maana wewe kila siku unaongea na dadako kila siku hapa.
Sio nyamaza baba.
Hatujui mtu mwenyewe ni kabila gani, anatokea wapi, anafanya kazi gani, hatuelewi.
Atakuja mtamuona. Naomba mwanangu kubali kuolewa, usikae bila kuolewa.
Unajua baba, huyu utakuja kumpeleka sehemu mbaya huyu. Huyu mtoto wako huyu. Mimi nakwambia hilo.
Hawezi kwenda sehemu mbaya. Mwanangu naomba uolewe. Utaolewa na mtu mzuri na mtu mwenye hela zake.
Sabrina mwanangu, umekubali?
Ndiyo mama, nimekubali.
Naona kubali kubali tu. Kiasala sala unakubali. Sawa. Kama unakubali sawa.
Nashukuru sana mwanangu kama umekubali.
Sawa.
Wazee wangu, mimi nimekuja leo.
Ndio. Ndio.
Ujio wangu nimekuja kumfuata mke wangu.
Ndio.
Kulingana na hali ya maisha jinsi ilivyo, ni heri tu nikamchukua nikaenda kuishi naye nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sawa.
Ndio.
Mama.
Sana.
Ndio hivyo mama.
Baba nani, umesikia baba Sabrina?
Ndio.
Mkwe kaja kumchukua mke wake.
Mwache achukue. Mwache achukue, nashukuru.
Baba, ila mimi naomba niende na kaka.
Ndio. Unaenda naye wapi?
Twende wote.
Mkaishi wote?
Sawa, haina shida. Shemeji, karibu sana nyumbani.
Asante shemeji.
Haina shida.
Sawa.
Tutaenda tu shemeji. Karibu sana nyumbani.
Sawa.
Karibu sana nyumbani. Tutaenda, tutaishi, haina shida.
Sawa.
Ndio.
Nawatakia kila la heri.
Ndio.
Sawa.
Na mwende mkaishi salama.
Sawa mama.
Sawa.
Kubwa mnatuletea, dogo mnalimaliza wenyewe.
Sawa.
Hamna shida mama.
Wewe kijana, lete mabegi yao.
Ngoja mimi nikachukue kwa sababu yule atachelewa, maana yule ameenda mbali.
Hebu nenda, chelewa. Hebu wahi.
Nikichelewa hapa. Tayari.
Haya.
Nashukuru.
Haya, asante. Haya.
Haya, karibuni.
Haya.
Mama, bye.
Mke wangu. Odi. Mke wangu. Kenda. Ulikuwa wapi?
Mitungi kwangu. Karibuni.
Kama nilivyokuambia kuwa kuna mke mwenzio nitamleta. Leo ndo siku imefikia, nimeshamuona ndio huyu.
Na huyu ni kaka yake. Mke wangu, huyu ni mke mwenzio ambaye niliwahi kuambia kuwa kuna mke mwenzio, mke mkubwa.
Shikamoo.
Mke wangu kama nilivyokuambia nani? Huyu hapa ndo mke mkubwa, mwenyeji wako.
Nashukuru sana. Karibu.
Kwa hiyo wewe alivyokuambia nataka kukuoa naye ukakubali kabisa?
Nimekubali.
Hakukwambia kama mwanamke?
Hapana, hapo mwanzo nilikuwa kwenye saba hakuniambia. Baada ya kumaliza saba ile ndo akaniambia kwamba kuna mke mwenzako.
Na alipokuambia pia hata ukuogopa.
Sasa nishaolewa, nitafanyaje? Nishakubali kuolewa, nitafanyaje?
Hata ukuogopa.
Baba ndo aloniforce.
Haya sawa, umeolewa, wewe umekuja hapa. Sasa huyu kakako naye kafuata nini hapa?
Huyu mdogo wangu nimependa tu kuja naye.
Sasa umekuja hapa. Mbona dadako tayari kashajaa tumbo, mbona hujajaa tumbo bado?
Sikiliza bi mkubwa, hizo ni dharau hizo. Umeelewa? Wewe utaniambiaje mimi nijae tumbo? Eh?
Si mmeolewa wote wawili?
Ina maana
Sote wawili mmeolewa? Si mmekuja wote wawili hapa mmeolewa? Unakasirika nini sasa? Tulia, nachojisikia kuongea kwa ndani ya nyumba yangu naongea.
sikiliza, hata kama kwenu. Umeelewa? Mimi hapa nimefika kwa ajili ya dadangu, sio kwa ajili yako.
Unakataa nini? Unakubali nini sasa? Umekataa nini? Umekubali nini?
Alafu najua nimechukia.
Kwa hiyo ukichukia mimi niogope au?
Mke mwenzangu, naombeni basi mwache hizo kelele, tena hali yangu sio nzuri. Nitapomaliza kujifungua ndo mtaongea.
Ngoja mimi niwaacheni tu, maana da mnanivuruga. Mnaniongelea kama mimi na mimba.
Inuka vizuri.
Tamwambia shemeji.
Mume wangu, sikufichi mwenzio, kuna ndoto nimeota.
Eh. Ndoto gani mke wangu?
Nimeota mke mwenzangu ameua watoto wetu na mimi mwenyewe.
Ah, hiyo ni ndoto tu mke wangu. Mke wangu ni wivu tu ambao unakusumbua. Sawa, hakuna kitu kama hicho. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Namwamini yule na pia nakuamini wewe, lakini usijali mke wangu. Natarajia kusafiri ndani ya siku mbili tatu zijazo mbele huko. Najua nikirudi haya mambo yote yatakaa sawa.
Unaondoka?
Yeah. Sikai sana, nitarudi.
Sawa.
Nitarudi.
Haya, twende mume wangu.
Haya, unya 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 unya. Haya, unya unya. Hiyo ni shida ndogo sana. Useme ni muda gani unahitaji nifanyike, hilo swala limeisha.
Yaani mganga, mimi kuna nataka ni haraka iwezekanavyo.
Lakini targeti zetu zinaonyesha hapa kumuondoa huyu mwanaume ni rahisi sana kuliko mwanamke.
Jitahidi mganga, unashindwaje? Mimi nakuaminia wewe, tena wewe unataka tena kunivunja moyo mganga.
Mimi nitaanza na yoyote ambaye nafaa.
Sawa.
Nitaanza na yoyote ambaye nafaa. Halafu hao wengine tutaangalia huko mbele.
Sawa, wewe fanya unachokiweza.
Umejifikiria nini mpaka ukaona uwe?
Ah, mganga wewe acha tu. Stori ndefu, tanki kuhadisia hapa itakuwa tu yani.
Na sihitaji unihadisie kwa sababu nikitaka kuijua naijua. Huyu ananiambia unya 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 unya, hey hey, unya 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 unya, nikitaka nieleza na nieleza. Huyu anaitwa unya unya. Unya unya huyu huwa namtumia kwenye mambo yangu. Huyu nakukabidhi wewe.
Ukifanya hivi tu, huyu mkongojo ukivuta, unamtaja unayetaka kumuua. Habari maisha. Pokea. Ondoka. Utaniletea pesa yangu ya sadaka. Pindi mambo yako yatakapokaa sawa, na utarudisha unyaunya wangu. Unya, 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 unya.
Odi. Karibu. Paka ndani. Karibu.
Mungu wangu wewe.
Za huko.
Zako nzuri.
Karibu.
Mbaya. Basi tabu tupu mpaka nina changanyikiwa.
Mbaya? Ubaya wake nini?
Shoga yangu, yule bibie kazaa watoto mapacha.
Yes, niambie.
Kama unavyojua shoga yangu uzazi mimi sina.
Maskini wewe.
Nikiangalia pale shoga yangu ni mali kama hivi. Mimi bwana tumechuma. Leo hii mtu kaja huko siku ya kwanza ya pili kazaa kama katumwa vile. Kazaa.
Bibi anaonekana na uzazi hatari.
Nitakuwa na changu pale mie. Ndio mimi sijazaa. Mtoto sina. Nafikiri zile mali zote ambazo mimi na mume wangu tumechuma, nafikiri anazimiliki nani?
Watoto.
Na yule bibi. Sasa mimi nimekaa nimefikiria nikaona yaani hapa nisipokuwa nikiwa mjinga hapa nisipokuwa mjanja nitakosa kila kitu. Kwa hiyo nikasema bwana niende kwa mganga. Lakini kwa mganga kule nataka nikamuue yule bibie na wale watoto. Mungu mwenyewe nikiwa simuelewi pia na yeye.
Hatari. Umefikiria nini kwanza?
Shoga yangu mali zinauma na Mungu wangu pia ananiuma. Nimechuma naye, nimehangaika naye. Leo hii tu kaolewa juzi. Mimi na miaka kibao pale. Shoga yangu sikubali. Mimi kiamua ndo hicho. Kwa mimi nakuomba chonde chonde siwaambie mtu mwingine.
Shoga yangu.
Basi acha mimi nikuache hapo ni uko nyumbani.
Na mimi hata sikusindikizi.
Hata usijali.
Karibu shoga yangu. Asante, nafikiri hata nitaingia ndani.
Kwa nini?
Yaani mguu shoga yangu wako.
Hey, kwa nini shoga yangu uishie nje?
Bibi, unamjua mke mwenzio?
Namjua.
Mke mwenzio hivyo kakuendea kwa mganga huko. Tena nataka kuua wewe na familia yako. Shoga yangu, watoto au mapacha watakutoa roho.
Kwa nini sasa kama kufanya hivyo?
Hivyo wewe mtu kakaa miaka yote hajazaa, wewe mara moja hii kwa watoto mapacha unafikiria nini? Na hizo mali. Mimi nilikuwa sikai na hivi naondoka.
Mungu wangu. Haya shoga yangu.
Pole mwana.
Ndio umekataa kuingia ndani?
Niingie na raha gani?
Leo nakutuma. Siku yako kufanya kazi imefika. Nataka uende katika ile familia ukaue baba na watoto. Fanya kama nilivyokuagiza.
Mama, watoto wangu mimi. Nafanyaje mama mimi? Mwanangu.
Dada, dada.
Dada. Vipi?
Wanangu wamekufa. Mwanangu, dada yako watoto wake wamefariki. Mdogo wangu.
Shemeji! Shemeji kafa dada, shemeji kafa.
Nani? Mume wangu. Mume wangu mimi.
Sabrina. Sabrina. Dada. Wewe unacheka nini? Eh?
Nisicheke sasa.
Unacheka nini?
Nisicheke.
Unacheka nini? Eh?
Kama na kicheko nisicheke.
Unacheka nini?
Kama na kicheko nisicheke.
Sikiliza na uchawi wako hapo mzuri. Toka! Toka! Toka, toka. Toka! Wachawi wakubwa wenyewe. Uchawi kama nini hivi?
Mdogo wangu mimi nimeumbuka.
Mtoto wetu kaja, kwa hiyo hatuwezi tukamfukuza, inabidi tumkaribishe.
Ndio. Ndio.
Mtoto wangu, mwanangu, pole sana.
Asante baba.
Haya ni mambo ya Mungu.
Ah, lakini nilikwambia baba Sabrina ukutaka kunisikia.
Na ndio.
Yasingetokea hayo yote kwa sababu yako.
Sawa. Ndio.
Ah, mezali mwanetu Sabrina amerudi nyumbani. Sawa. Aanze maisha mapya.
Sawa.
Kama mali zake kaamua kumwachia mwenyewe. Sawa, aanze maisha mapya. Tumempokea mwanetu.
Sawa, lakini da.
Tuombeni Mungu wote basi.
Yaani msiwe mna yani mama, yani mimi naongea tena kwamba lisije likatokea tena hapa. Ametokea mwanaume mpaka akubali yeye mwenyewe ndo anamuoa, lakini sio mwanaume wa kumlazimisha eti mtu anamtafutia mwanaume huko anakuja kumuoa. Hicho kitu mama kisije kutokea tena.
Sawa mwanangu.
Haya saizi hapo matukio kama haya. Mtoto amepoteza watoto wawili na mwanaume mwenyewe ameshakufa. Kisa nini mali?
Sawa, sawa, sawa. Mambo ya kawaida haya, mambo ya Mungu. Maji yakimwagika hayazoleki maji. Mwanangu pole sana Sabrina.
Asante baba.
Hii mambo ya kugombania mali vile vile ni mbaya. Yeye acha akae na mali zake. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Achana naye kabisa, mwache akae na mali zake na nyumba yake mwache.